Bwana, umeona taarifa ambayo ina trend this time around bungeni eh?
Bwana, nimeiona na niseme tu kwamba ndo nchi yetu ambapo kwa sasa imeweza kufikia bwana.
Umefika wakati wa kuruka sarakasi sasa.
Hii ni moja ya matokeo ya ule uchaguzi ambao kimsingi tulikuwa tumeufanya mwaka 2020 kama sikosei, ambapo tuliweza kuona wabunge wengi sana tena chama kimoja wakiwa wameweza kufanikiwa kupita bila kupingwa.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo moja ya matokeo ambayo kwa sasa tunaendelea kuyaona ndio haya ambayo yameweza kutokea leo bungeni ya.
Sarakasi bungeni. Pengine hatujajua sheria zinasemaje za bunge, ngoja tuendelee kusikilizia tuone kama labda mheshimiwa ambaye amepewa dhamana ya kuweza kulisimamia bunge si mwingine ni mwanamama kipenzi cha watu.
Yeah.
Tunamfahamu kwa majina ambayo alipewa na wazazi, anafahamika kama Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 23 ya Novemba ya mwaka 1976 mpaka this time around na takriban miaka 45. Alizaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Bulianga huko mkoani Mbeya. Bana, mambo ni mengi baada ya jamaa kuwa ameruka sarakasi.
Bwana, kwanza ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuzua mjadala sana hususani kwa wananchi wenyewe kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Ndio.
Wengi wameweza kuchangia, wengine wakionyesha kufurahishwa kama kawaida, kama ambavyo tumezoea Watanzania wamekuwa ni watu wa jokes sana.
Ndio.
Wengi wakichangia kama kufurahishwa, lakini pia wengi wamechukizwa.
Ndio.
Lakini pia wengi wameenda mbali zaidi na kusema kwamba ile hali ya matokeo ya uchaguzi uliopita ndio moja ya sababu ambazo zimeweza kufanya au kuchangia mambo haya yaweze kutokea.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo maoni ni mengi kulingana na hiki ambacho kinaendelea, ambacho kimetokea asubuhi ya leo katika bunge la bajeti.
Ndio. Sawa sawa. Kikubwa baadaye tutaweza kusogeza na comments zile ambazo zinaendelea huko Twitter, lakini pia nilikuwa na comment ambazo zimetokea kwenye mtandao mmoja wa kijamii. Kabla ya kufika huko, kama haufahamu, mheshimiwa ambaye ameweza kuruka sarakasi mapema hii leo anafahamika kama Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, ni mmoja kati ya mbunge wa Mbulu vijijini.
Ndio.
Mheshimiwa Flatei Gregory Massay alishawahi kutishia mwaka mmoja uliopita kwamba endapo hoja yake isiposikilizwa hakuweza kutolewa majibu, pengine ataweza kuruka sarakasi, lakini pia amekuwa akiruka sarakasi kwenye kampeni zake pia. Sasa aliingia duniani toka siku ya tarehe mosi ya Novemba ya mwaka 1972 na amekuwa mbunge wa Mbulu vijijini toka mwaka 2015 mpaka this time around. Sasa kikubwa ambacho tunabidi tukifahamu hapo ni comments za Watanzania zinasema vipi baada ya mbunge kuwa ameruka sarakasi bungeni kwenye bunge tukufu.
Ya, lakini kabla sijakufikisha kwenye comment, tungependa kujua ni nini hasa chanzo au ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha mpaka huyu mbunge ameweza kufanya hivyo.
Kimeweza kuchagiza. Yeah.
Kimsingi mbunge wa Mbulu vijijini ambaye anajulikana kama Flatei Massay, akiwa leo zimeweza kusambaa picha zake akiwa amebinuka sarakasi ndani ya ukumbi wa bunge alipokuwa akichangia mjadala wa kupitia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka wa fedha wa 2022 2023 jijini Dodoma leo hii.
Flatei Massay ndio. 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 Ndio.
Sasa Flatei alichukua uamuzi huo ikiwa ni njia ya kuonesha hisia zake kwa kero zake ya kutokuwa na barabara ya lami katika jimbo lake la Mbulu vijijini.
Ndio. Lamburu akaona bora aweze kuruka sarakasi ili kuweza pengine kuchagiza ujumbe kwa rais ambaye, I mean kwa waziri ambaye ana dhamana.
Na kufikisha ule ujumbe kwa waziri anayehusika na dhamana hiyo.
Ndio.
Sasa kutokana na hicho kitu ambacho mbunge huyu ameweza kukifanya, Watanzania wengi wameweza kutoa maoni yao mbalimbali.
Ndio.
Na wengi wakisifia, lakini pia wengi wakichukizwa na kitendo hicho.
Kwenye Twitter hapo.
Moja kati ya watu ambao wameweza kuchangia maoni yao kuhusiana na suala hili ni huyu anaitwa Fundi Mitambo kutoka Twitter.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema Watanzania wangu wengi wasiojua wanataka nini.
Ndio.
Mbunge wa huko mbele akivua hadi nguo mnamsifia. Mnasema jamaa na uchungu sana. Wa huku karuka sarakasi kusisitiza jambo lake, mnaona kakosea.
Ndio.
Na pia kuna wengine wanasema kama huyu Mr. Karinga anasema kwamba tafsiri ya haya yanatokana na kile serikali inakitoa.
Ndio. Ndio.
Nimemsikiliza vizuri Flatei, ameongea kwa uchungu.
Ndio.
Ameongea kwa uchungu mkubwa sana, lakini waziri ameonekana kutoa ahadi sio mara moja wala mara mbili, maana mpaka kaweka short clip za maneno ya waziri.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna mwingine anaitwa Hali, yeye amesema kwamba tukisema matatizo ya nchi yapo katika aina ya viongozi mnayaona sasa.
Watu wamekuwa na shida sana ya akili na kufikiri. Huyu 2025 atarudi jimboni na 2025 na kuomba kula na wapo watakaomuunga mkono tena.
Ndio.
Maoni yameendelea kuwa mengi.
Maoni ni mengi eh.
Ya, lakini pia kuna mwingine hapa anaitwa Juma Bakari ameweza kusema kwamba ndio maana wengine walitaka bunge liahirishwe, kumbe wao wenyewe ndio watumiaji wazuri, akiwa anamaanisha bange.
Ndio. Ndio.
Huyu alitaka kumaanisha kuna wengine baadhi ya bunge, kama mnakumbuka kwenye mijadala ya nyuma iliyopita, wengi waliweza kuchangia maoni ya kwamba wanahitaji bangi iweze kuhalalishwa.
Ndio. Ndio.
Sasa maoni ya Juma Bakari naye anasema kumbe wao wenyewe ndio watumiaji wazuri. Kama jitu zima linafanya hivyo, linataka watoto wetu wakaige kufanya michezo hiyo kwenye madawati.
Ndio.
Kwa hiyo msikilizaji, umeweza kuona jinsi gani ambavyo Watanzania wameweza kuumizwa, lakini sio kuumizwa tu, wengine wameweza kufurahia wakionyesha kwamba ilikuwa ni njia sahihi ya kuweza kutoa hisia zake kwa yule mbunge ili aweze kusikilizwa kutokana na kile ambacho ameweza kukileta hoja, ameweza kuleta hoja zaidi ya mara mbili na bado akaendelea kupokea majibu ambayo kimsingi hayakuweza kutoa suluhisho la kile ambacho amekuwa akikilalamikia.
Madawati tena ya serikali kabisa. Na bado zikawa hazipatiwi majibu yenye Sawa, zilikuwepo comment nyingi hapa, lakini kikubwa kabla ya kufika kwenye hizo comment, kwa upande wangu mimi naona pengine ni sahihi kutokana kwamba waziri mwenyewe ataweza kuogopa kwa sababu hizi clip zinaishi muda wote.
Ndio.
Pengine na mwaka kesho endapo kama ombi lake litakuwa halijafanyiwa kazi, pengine tutaona akipiga sarakasi hata mbili tatu hivi, labda akiruka kiti kimoja hadi kingine, kutokana kwamba ni mtaalamu sana wa sarakasi.
Ndio.
Lakini moja kati ya comment ambayo pia nimeweza kutana nayo kwenye mtandao fulani hivi, anasema kwamba ni moja kati ya kuwadhalilisha waliompigia kura. Mi naona pengine hapa ni kuwatetea na kuonyesha msisitizo wa kile kitu ambacho amekiomba kwenye bunge tukufu. Pengine mawaziri labda wamekuwa wakitoa ahadi lakini wamekuwa hawawezi pia kuzitimiza ipasavyo. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen.
Yeah.
Kunazo comment nyingine mzee, kabla hajaweza kusign out?
Kuna baadhi ya watu ambao kimsingi ni wanaharakati, nataka tunijaribu kupitisha. Kama kuna jamaa anajulikana kama Martin Malanja Masese ambaye tumemtambua kama amekuwa ni mwanaharakati wa muda mrefu sana katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Yeye ameweza kuposti picha hiyo ikimuonesha mbunge huyo akiwa amebinuka sarakasi bungeni leo, na ameweza kusindikiza na ujumbe akiwa anasema kwamba najaribu kujiuliza mara kadhaa, mbunge wa mchongo wa Mbulu vijijini Flatei Massay akiwa amebinuka sarakasi ndani ya ukumbi wa bunge akichangia bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Ndio. Ndio.
Uhusiano wa sarakasi na hiyo wizara ni upi? Anyways, wabunge wa Magufuli wengi uwezo hafifu. Kwa hiyo ungeweza kuona jinsi gani ambavyo kimsingi watu wamechukizwa na hiki kitendo. Japokuwa wengi wamekiita ni cha kishujaa kwa sababu alitaka kufikisha hisia zake. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza kile ambacho kinaendelea na tutakujuza zaidi ni nini hasa ambacho
Kwamba ubunge wa mchongo, hiyo nimeipenda pia. Bana, tutaendelea kusogeza na kile chote ambacho kitakuwa kinafika mezani kwetu kuanzia mapema sasa, lakini mwishoni mwa video tunaomba usisahau kutokea maoni yako comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bello.
I sign out.